Hii ni episode ya 9 na ya 10 ya Shine Season 2. Sasa tunaendelea baada ya Felix kujitoa kwenye party akaenda kupoa kwenye room ambayo alielekezwa na timu. Akiwa hapo akaja mchumba mmoja hivi mali safi. Mambo handsome, poa tu. Unafanya nini hapa peke yako? Ah, nimeona ile sauti ya muziki inaniletea zengo alafu najisikia kama kizunguzungu ndo nimekuja kupumzika hapa. Aha, sidhani kama unahitaji kupumzika. Nadhani unachohitaji ni company ya mtoto mzuri kama mimi. Wewe ni handsome sana alafu ni type yangu kabisa. Sasa akawa anampetipeti kifuani lakini Felix akautoa mkono wake. Hebu come on bana, acha ushamba basi. Au upende unachokiona. Felix anasema hebu niache, mimi sio mtu wa hivyo. Usiseme hivyo bana, nakupa bure kabisa wala hata uhitaji kulipia. Felix akaona jau, kwa hiyo ikabidi anyanyuke ile asepe, lakini Manzi akawa anamng'ang'ania. Sasa hiyo hiyo Jimmy na mwenzake wakaingia wakawakuta. Felix, unafanya nini? Sasa cha ajabu Manzi akaanza kulalamika kwamba Felix alikuwa anajaribu kumbaka. Basi msala ukabaki kwa Felix ajielezea hadi wamwamini, lakini wapi, dada ameshikilia hapo hapo, alikuwa anajaribu kunibaka. Kwa hiyo hiki ndio ulichokuwa unakifanya, sio? Unamcheat hadi Naomi. Bro, mimi hata simjui, yeye ndo kanifuata. Jimmy akapiga simu polisi. Felix anajitetea tu, bro, mimi sina kosa, sijamfanya chochote na wala hata simjui, yeye mwenyewe ndo alikuwa anautaka, lakini haikusaidia chochote. Baada ya siku kadhaa kupita, tunaona machizi kina Ben hapo wanajadiliana. Wewe unadhani kwa nini Felix alifanya vile? Ben, kwa nini useme hivyo mzee? Wote tunajua kwamba Felix hawezi akafanya kitendo kama kile. Bro, tatizo lako ndo hilo. Sijui hata kwa nini huwa unapenda kumtetea sana Felix. Alafu acha kusema hivyo, tumejuana na Felix kwa muda mrefu, hawezi akabadilika tu ghafla aanze kufanya upuuzi kama huu, kujaribu kumbaka mtu. Lakini kumbuka ni Felix huyo huyo aliweka bleach kichwani ghafla tu. Kwa nini ashindwe pia kufanya hivyo ghafla? Wewe sasa nahisi una chuki binafsi na Felix. Mimi wala sina chuki na Felix, ni rafiki yetu. Sasa ndo maana inabidi tumwamini kwamba jamaa hawezi kufanya kitu kama hicho. Wewe sijui hata kwa nini unapenda sana kumtetea Felix. Siwezi hata nikabishana na wewe. Haya tuondoke. Basi wakaondoka. Siku inayofuata tunamuona yule Tresha ameenda kumtembelea Janet apige story mbili tatu. Kwa hiyo hapa ndo unapofanya kazi. Ya, baada ya shule hapa ndo najishikiza nipate hela kusupport familia yangu. Aha, basi nzuri. Ehe, hivi umesikia kuhusu nini tena? Si Felix amekamatwa na polisi. Kakamatwa na polisi? Kisa nini? Nilisikia ni issue ya kubaka. Du, kubaka kwani ilikuwaje? Hata mimi sijui, najiuliza kama wewe, lakini ndo watu wanachosema, kwa hiyo hatuwezi kujua. Sema zile nywele zake nazo zitakuwa zimemponza. Hata kama hajafanya hivyo, lakini kwa kumwangalia tu unaweza ukadhani amefanya. Da, yani acha tusema kilichotokea kimetokea, cha msingi tumuombee tu achiliwe arudi nyumbani. Tunakuja huku kwa kina Timi. Hapa Timi amempigia simu Naomi na Deborah wakutane ili waelezee kuhusiana na situation ya Felix. Kwa hiyo ndo akawa anasubiria. Sasa sikia, huyo demu akija hapa hakikisha unamkanyagia sana Felix amuone yeye mbaya. Najua tu atamwacha mwana alafu wewe ndo utachukua chombo. Hamna noma bro. Haukupita muda Naomi na Deborah akafika. Ehe, ni nini kilitokea kwenye party? Si ipo wazi Felix alimbaka mtoto wa watu. Hivi wewe unaongea upumbavu gani? Timi, Naomi anamwambia Timi, nilikuamini sana. Unajua ilikuwa ngumu kiasi gani kumshawishi Felix aingie kwenye party. Basi kina Naomi akaondoka akiwa na hasira sana. Jimmy anamwambia wenzake, sikia sasa bro, oya achana na mimi bro. Sasa mimi nimefanya nini? Hayo yote ni makosa yako. Makosa yangu kivipi sasa? Mimi nilikuwa najaribu tu kukusaidia. Unaona ulichosababisha sasa. Huko Naomi anajadiliana na Deborah. Nawaza kwa nini Felix afanye kitu kama hicho. Hata mimi nawaza hivyo hivyo, lakini sidhani kama Felix alifanya hivyo na machale yangu huwa hayakosei. Yaani nashindwa kuelewa, nimekuwa na Felix kwa muda mrefu lakini hajawahi kuongelea sex. Hajawahi hata kuniomba mechi. Deborah anamwambia usijali, ipo siku kweli utajulikana tu. Huko Jimmy anasema bro, sasa hivi sio muda wa kulaumiana, au sio? Unadhani Naomi atanichukuliaje akijua ukweli? Hapa ndo tunapewa situation sasa. Ile siku baada ya Naomi kumtambulisha Felix kwa Timi, jamaa akawa na mawazo sana. Sasa wakiwa njiani mwanae anamuuliza, bro, mbona kama upo sawa mzee? Hivi ulikuwa unamjua yule Felix? Felix yupi? Si yule classmate wa Naomi? Aha, yule jamaa. Ehe, kafanyaje kwani? Kwani hukusikia Naomi kamtambulisha kama boyfriend wake? Kwa hiyo ndo unataka kusema unaona wivu au? Da, yani acha tu mwanangu. Ah, mimi si nilidhani Naomi ni rafiki yako tu wa kawaida. Yaani mimi niwe na urafiki tu na Naomi? Ah, nilijua tu mjamaa. Yaani ulivyokuwa unajifanya una karibu na Naomi, nilikuhisi bro. Kwa hiyo utafanyaje sasa? Sijui hata mwanangu, ndo nawaza hapa. Sema mimi nina wazo, ndo akamnongoneza ule mpango wa kumseti Felix kwa kuorganize party. Baada ya hapo Jimmy akaenda kuongea sasa na yule demu aliyembambikizia Felix kesi. Nataka unisaidie kufanya kitu. Okay, nataka unisaidie kumseti mtu mmoja hivi. Hiyo si blackmail. Sasa si nitajiletea msala? Hamna, kila kitu kipo under control. Ehe, unataka hiyo issue iwe lini? Siku chache tu zinazokuja. Akasema basi fresh, lakini tunaongelea shilingi ngapi sasa kwa sababu siwezi kufanya kazi ya bure. Wewe hata usiwaze, si unanijua. Baada ya hapo akaenda pia kuongea na mwenye birthday, wakampanga kila kitu. Yaani nataka nimseti yule dogo ili demu wake amuone kijana wa ovyo aje kwangu. Sasa kwa nini mfanye kwenye birthday yangu? Wewe hata usiwaze bro, tumeshapangilia kila kitu kuanzia mapolisi hadi demu kufeki hiyo kesi. Da, lakini kwa nini wewe kwenye birthday yangu wazee? Wewe tusaidie tu kwa heshima mzee, utakuwa umetubless sana. Basi fresh, lakini nafanya hivi kwa sababu nyinyi ni wanangu tu. Hakikisheni sitaingia kwenye msala. Basi ndio ikawa hivyo. Jimmy sasa anamwambia mwenzake, wala tu usinilaumu mwanangu, mimi nilikuwa najaribu tu kukusaidia. Sasa si unaona msaada wako ulipotufikisha? Ndio hivyo master, mimi nilifanya tu kwa sababu yako mwanangu, usinilaumu. Sikia sasa, mimi naenda kwa polisi kuambia kwamba ilikuwa ni utani tu, amwachilie jamaa wa watu. Hivi umefikiria madhara unachotaka kukifanya kweli? Mimi ndo nimeshaamua, acha hiyo kama itakavyokuwa. Tuje sasa huku kwa Dora, yule rafiki wa anti yake na Felix. Akiwa yupo kazini kwake, mara mume wake akaingia. Ikabidi sasa Dora aongee na mume wake. Baby, what's up? Uko poa? Mbona kama upo sawa? Hivi una shida gani wewe? Umekosa akili? Mwanamke wa aina gani wewe? Baby, naomba utulie tuongee taratibu, watu watasikia. Hebu nyamaza nikiwa naongea. Unawezaje kuondoka nyumbani bila kuniaga? Babe, please naomba utulie tuongee, sio kama hivyo.
Kabaki kidogo jamaa mchape kabisa. Basi Dora akatoka hapo kaenda kulalamika kwa rafiki yake. Hivi kwa nini hayo yote yananitokea mimi? Kila kitu kitakuwa sawa, niamini tu mimi. Lini sasa? Au hadi siku amue kuniua kabisa? Hebu siseme hivyo bana, hatafanya hivyo, I promise you. Tatizo hujaona alivyokuja ofisini kwangu leo. Najua, naomba tu uache kulia, utakuwa sawa. Wewe ni mwanamke mzuri na kila kitu kitakuwa sawa. Sasa baada ya siku tatu tunamwona Felix akiwa ameachiliwa bana, yuko zake kwa anti yake kama kawaida. Akiwa ametulia, anti yake akafika kuongea naye. Ehe, issue yako ilikuwaje? Sikufanya kama nilivyosingiziwa, hata hivyo alinilewesha. Naelewa, lakini kilichokuponza pia ni nywele zako. Itabidi uzirudishe kama zilivyokuwa mwanzo. Nitafanya hivyo kesho asubuhi. Basi sawa, karibu tena. Siku inayofuata Naomi naye akaenda kuongea na baby. Anamwambia pole, nimekusababishia yote haya. Mimi ndo nilikulazimisha uende kwenye party. Naomi, nimeshakwambia hamna shida. Kwanza yote haya yameshapita. Alafu hata hivyo itabidi utoe bleach kichwani kwa sababu hizo nywele ndo zimeaminisha watu kwamba ulifanya hivyo. Felix akasema basi sawa. Tutoke huko tuje sasa kwa Elena. Leo akiwa nyumbani ni kutapika tu kwa analia. Sasa hiyo pia mjomba wake akawa ndo anafika maeneo ambayo yupo akamkuta. Elena, nini shida? Una matatizo gani? Najisikia maumivu sana tumboni. Maumivu ya tumbo? Basi twende tukamwone daktari. Lakini Elena anasema samahani anko, yote haya ni kwa sababu ya rafiki yangu. Ehe, rafiki yako amekufanya nini? Kuna kitu tulifanya naye baada ya kugundua kwamba nina mimba. Nini? Mimba? Mungu wangu Elena, kivipi? Lini? Sasa unategemea nimwambie nini baba yako? Yaani umeniaibisha sana. Ehe, ni nini hicho ambacho ulifanya na rafiki yako? Basi Elena akasema kila kitu jinsi alivyopewa vidonge vya kutoa mimba na Kiki. Basi anko akatoka kaenda hadi kwa kina Kiki. Mzee wake Kiki akafika. Ehe, kijana nikusaidie nini? Samahani faza, mtoto wa kaka yangu yupo hoi sana hospitalini kwa sababu ya madawa ya kutoa mimba aliyopewa na binti yako. Aha, samahani kwa hilo, lakini naomba uelewe kwamba kilichofanyika kimeshafanyika. Unamaanisha nini mzee? Unamaanisha nini kilichofanyika kimefanyika? Nisikilize, najua shida hapa ni hela, kwa hiyo niambie tu unataka shingapi. Mzee, siongelei kuhusu hela, naongelea maisha ya ndugu yangu hapa. Mzee akaona maneno mengi, kwa hiyo akaamua kumfukuza jamaa. Anko anasema sawa mzee, mimi nitaondoka, lakini chochote kikimpata ndugu yangu tutaelewana tu. Basi ikabidi mzee amuite binti yake Kiki aongee naye. Unaona upumbavu wako? Huu upumbavu ndio uliofanya ufukuzwe shule, ila nikaforce hadi ukaruhusiwa kurudi. Lakini bado unaendelea na upumbavu huo huo. Unawezaje kumpa mtoto wa mtu madawa kutoa mimba? Lakini sikulaumu pia, namlaumu marehemu mama yako kwa sababu kama angekulea vizuri hata usingekuwa hivi. Kwanza ondoka hapa, hata sitaki kukuona. Kiki akaondoka zake. Basi siku zikapita na leo Michelle akaamua kumfuata Naomi amuombe msamaha akiwa amepiga magoti analia sana. Na kuomba kwa jina la Mungu nisamehe Naomi. Nikusamehe sio? Unadhani ni rahisi? Hivi unajua ni kwa kiasi gani ambacho umenisababishia maumivu? Nipo tayari kuteseka kama nilivyokutesa, lakini nakuomba unisamehe sana Naomi. Hivi ulijisikiaje? Ulivyonipiga na lile gogo, alafu ukaniacha chini nimezima nikiwa naumia. Hukuona hata huruma. Ilikuwa ni shetani tu Naomi. Aha, ilikuwa ni shetani sio? Safi sana. Sangapi Naomi asichomoe kisu? Naomi, nakuomba sana usifanye hivyo. Huyo huyo shetani aliyekutumia wewe ndo ambaye ananitumia mimi sasa hivi hapa. Sasa ile Naomi anataka kumchoma kisu, bi mkubwa ndo akatokea akamzuia Naomi. Hebu naomba kwanza hii. Baby, kwa nini ulipe ubaya kwa ubaya? Umesahau kama unatakiwa ujifunze kusamehe. Sawa, amekuumiza, lakini kumuumiza na yeye hakutakusaidia chochote. Kumbuka nyakati zote nzuri mlizopitia pamoja. Basi hapo hapo ndo Naomi akakumbuka nyakati zote nzuri alizospend na Michelle, akalainika kwa maneno ya bi mkubwa, akamsamehe Michelle na wakakumbatiana. Na hapo ndo tunakuwa tumemaliza episode ya 9 na ya 10 ya Shine Season 2, lakini pia ndo tunakuwa tumefika mwisho wa hii Season 2 ya Shine. Hii ni E7 Max na kwenye kipaza ni Kijana Koli. Bye bye for now.